Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo. Mie na mwenzangu hapa studioni tushwari kabisa. Tunatumai wikendi yako pia ni nzuri. Karibu kwenye makala ya leo ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni papa hapa mtazamaji, ambapo tunakutembeza kila pembe kote ulimwenguni na kukupatia upeo mkubwa sana wa taarifa zilizogonga vichwa vya habari kutoka rubaa za kimataifa.
Kumbuka makala haya mtazamaji yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Na kama ilivyo ada, tumekuandalia mengi hivi leo, ikiwemo taarifa kuhusiana na mkuu wa shirika la IGAD ambaye amehimiza pande zinazozozana nchini Sudan kusitisha uhasama huku mapigano makali yakizuka baina ya pande hizo jijini Khartoum muda mfupi baada ya muda wa utekelezaji mkataba wa kusitisha vita.
Na tutakupeleka nchini Italia ambapo alikuwa waziri mkuu wa Italia Silvio Berlusconi aaga dunia.
Kando na hayo mtazamaji, raia kadhaa wauawa kwenye mashambulizi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndo taarifa ambazo tumekuandalia japo kiduchu. Tunatoa mwaliko wa mapema sana, twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii tukupatie taarifa hizi na nyingine kindakindaki.
Karibu sasa kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu sasa mtazamaji, tunaanza na taarifa ifuatayo. Katibu mkuu wa shirika la IGAD Workneh Gebeyehu alitoa wito kwa upande ama pande zinazozozana nchini Sudan kukomesha uhasama na kusuluhisha mzozo baina yazo kupitia mashauriano.
Gebeyehu alitoa wito huo wa dharura kwenye hotuba yake katika kikao cha 14 cha Baraza la Marais na Wakuu wa Serikali wa Mataifa ya IGAD kilichoandaliwa nchini Djibouti. Gebeyehu alisema kuwa mzozo unaoendelea nchini Sudan umesababisha mateso makubwa, huku mamia ya watu wakipoteza maisha yao, maelfu kujeruhiwa na zaidi ya watu milioni 1.4 kupoteza makazi tangu mapigano yalipozuka tarehe 15 mwezi Aprili. Alizungumzia juhudi za kukomesha uhasama nchini Sudan kupitia mkataba wa muda uliofikiwa tarehe 20 mwezi uliopita na ule wa kusitisha vita kwa saa 24 ulioanza kutekelezwa saa 12 alfajiri siku ya Jumamosi iliyopita. Alisema kuwa mashauriano ni fursa bora ya kuzuia vifo zaidi na kuwezesha kuondolewa kwa raia wanaotaka kutoroka mapigano. Wakati huo huo, mapigano makali yalizuka siku ya Jumapili baina ya jeshi la Sudan na kundi la Rapid Support Forces RSF kwenye maeneo kadhaa katika jiji kuu Khartoum, muda mfupi baada ya mkataba wa kusitisha vita kwa muda wa saa 24 baina ya pande hizo mbili kufikia kikomo. Mapigano hayo yalitokea kwenye miji mitatu ya Khartoum, Omdurman na Bahri. Shirika la Xinhua lilionyesha kanda ya video ambapo wanajeshi wa nchi kavu wa Sudan wakishika doria kwenye daraja la Al-Halfaya linalounganisha Khartoum na Omdurman. Mkataba huo wa hivi punde wa kusitisha vita kwa muda wa saa 24 uliopatanishwa na Saudi Arabia na Marekani ulianza kutekelezwa Jumamosi asubuhi na kufikia kikomo Jumapili saa 12 jioni. Sudan imeshuhudia mapigano makali baina ya jeshi la nchi hiyo na lile la RSF katika jiji kuu Khartoum na maeneo mengine tangu tarehe 15 mwezi Aprili.
Na tuelekee huko Italia. Aliyekuwa waziri mkuu wa Italia Silvio Berlusconi ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 86 katika hospitali ya San Raffaele jijini Milan, kwa mujibu wa afisi ya mawasiliano ya chama chake cha kisiasa cha Forza Italia.
Alilazwa hospitalini mwishoni mwa juma lililopita ili kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu kuhusiana na maradhi ya saratani ya damu, kwa mujibu wa maafisa wa matibabu. Kifo chake kilitangazwa mara moja kwenye vyombo vya habari nchini humo na kwingineko. Afisa mmoja wa chama cha Forza Italia alithibitisha habari hizo kwenye mawasiliano na shirika la Xinhua, ingawa hakutoa maelezo zaidi. Berlusconi aliugua ugonjwa wa COVID-19 mwaka 2020 na alifanyiwa upasuaji wa moyo na kuugua saratani ya kibofu. Mkwasi huyo aliyemiliki vyombo vya habari alikuwa mtu mashuhuri katika siasa za Italia kwa miongo mitatu. Berlusconi aliongoza serikali nne tofauti za nchi hiyo akiwa waziri mkuu kati ya mwaka 1994 na mwaka 2011.
Chama cha kisiasa cha Forza Italia alichokianzisha ni chama tanzu katika serikali ya sasa ya nchi hiyo inayoongozwa na Waziri Mkuu Giorgia Meloni. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Kongamano la 22 la marais na wakuu wa serikali wa shirika la COMESA liliandaliwa huku viongozi wakitoa wito wa kuharakishwa kwa juhudi za kuafikia utangamano wa kiuchumi.
Kongamano hilo lililoandaliwa kwenye jumba la kisasa la mikutano ya kitaifa la Kenneth Kaunda nchini Zambia lililojengwa na China, Rais Hakainde Hichilema aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa shirika hilo, ambapo alichukua mahala pa Rais Abdel Fattah El-Sisi wa Misri. Maudhui ya kongamano hilo yalikuwa utangamano wa kiuchumi ili kuimarisha shirika la COMESA kupitia uwekezaji unaohifadhi mazingira, kuongeza dhamani na utalii. Kwenye hotuba yake, rais huyo wa Zambia alisema kuwa bara Afrika linafaa kuhakikisha ajenda yake ya utangamano kwa kuondoa vikwazo vinavyotatiza uunganishaji na biashara.
Before we think outside, because that is what is logical, that is what is normal. To look for joint investments.
Alisema kuwa ipo haja ya kupunguza gharama ya utekelezaji biashara na pia kuainisha mipaka ili kulifanya bara hili thabiti zaidi na kuimarisha biashara baina ya mataifa yake. Alipendekeza kwamba shirika la COMESA linafaa kutumia uwezo wake na kushiriki kikamilifu katika ulingo wa kimataifa wa kiuchumi, akikariri kwamba azma ya kufikia uwekezaji unaohifadhi mazingira, kuongeza dhamani na ukuaji wa utalii utaafikiwa tu wakati nchi za Kiafrika zitakapoafikia uwezo wao kikamilifu. Hata hivyo, alisema kuwa ipo haja kwa bara hili kushughulikia ukosefu wa udhabiti kwenye baadhi ya maeneo, kwani amani ni muhimu kwa maendeleo endelevu ya kiuchumi. Naye rais wa Misri alikariri umuhimu wa amani katika kuhakikisha maendeleo hayo, huku akikiri hatua zilizopigwa na shirika la COMESA licha ya changamoto nyingi likiwemo janga la COVID-19 na mabadiliko ya hali ya anga. Naye Rais William Ruto wa Kenya alisema kuwa ukosefu wa mfumo sahihi wa malipo kutoka nchi moja hadi nyingine husababisha ongezeko la gharama. Naye Rais Lazarus Chakwera wa Malawi alizihimiza nchi za bara hili kuimarisha utangamano wa kiuchumi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na huko Nigeria, viongozi wapya wa bunge la Nigeria walichaguliwa baada ya rais mpya kuapishwa.
Godswill Akpabio na Tajudeen Abbas, wote wa chama tawala cha All Progressives Congress APC, walichaguliwa kuwa rais wa bunge la Senate la Nigeria na spika wa bunge la wawakilishi mtawalia kwenye chaguzi tofauti za nyadhifa kuu za bunge la nchi hiyo yenye idadi kubwa zaidi ya watu barani Afrika. Akpabio aliyekuwa kiongozi wa wachache katika bunge la Senate alipata kura 63 na kumshinda mpinzani wake Abdulaziz Yari aliyepata kura 46 kwenye uchaguzi wa viongozi wa bunge la Senate lenye wabunge 109. Naye Jibrin Barau ambaye ni seneta aliyewakilisha jimbo la Kano kaskazini mwa nchi hiyo alichaguliwa bila kupingwa kuwa naibu rais wa Senate. Abbas anayewakilisha jimbo la Kaduna kaskazini magharibi mwa nchi hiyo alichaguliwa kuwa kiongozi wa bunge la wawakilishi lenye wabunge 360 baada ya kupata kura 353. Benjamin Kalu ambaye ni naibu wa spika ambaye pia ni wa chama cha APC alichaguliwa bila kupingwa.
Na hapa barani Afrika, mashambulizi kadhaa yaliripotiwa mwishoni mwa juma lililopita katika eneo la Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini kwenye eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya waasi wa kundi la Allied Democratic Force kutekeleza mashambulizi na kuwaua raia kadhaa.
Baada ya shambulizi la hivi punde lililotekelezwa na waasi wa kundi la ADF lililosababisha vifo vya takriban raia watatu kwenye kijiji cha Mutwanga, manusura walioelezea yaliyowasibu wakisema kuwa waasi hao waliiba mbuzi pia.
Basi wakasema kaa chini, na mie nikakaa Katala wakanishika kwa mkono, basi nikazi.
Kiongozi wa eneo la Beni aliwahakikishia wakazi kwamba operesheni zinatekelezwa kukabiliana na hali hiyo ya utovu wa usalama. Kundi la ADF ambalo pia ni tawi la lile la Islamic State katika eneo la katikati mwa Afrika ni kundi la waasi kutoka Uganda lenye vituo vyake kwenye majangwa ya mashariki mwa DRC. Kundi hilo la waasi linalaumiwa kwa kuzua ghasia kwenye vijiji vya mashariki mwa DRC. Majeshi ya Uganda na DRC yalitekeleza operesheni za pamoja dhidi ya kundi hilo la waasi mwezi Novemba mwaka wa 2021. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Tuelekee nchini Ghana. Rais Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wa Ghana alisema kuwa nchi hiyo inanuia kupunguza kiwango cha utoaji gesi ya carbon kwa takriban tani milioni 64 kufikia mwaka 2030.
Kwenye hotuba wakati wa maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya upanzi wa miti, Rais Akufo-Addo alikariri haja ya kushughulikia chanzo cha ukataji miti na uharibifu wa misitu kama vile kilimo, uchimbaji madini kinyume cha sheria, ukataji miti kinyume cha sheria na moto misituni ili kuafikia malengo ya nchi hiyo ya kupunguza utoaji gesi ya kaboni. Alisema ananuia kuimarisha mifumo ya utoaji tahadhari za mapema, kuimarisha kilimo cha kisayansi, kurejesha ardhi iliyopoteza rutuba na kulinda maeneo ya pwani ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Siku hiyo ya kitaifa ya upanzi wa miti imekuwa siku ambapo serikali ya nchi hiyo huwataka wananchi kupanda miche ya miti ili kuwezesha nchi hiyo kurejesha misitu. Katika siku hiyo, tume ya misitu nchini humo iliungana na jumbe za kidiplomasia nchini humo kupanda miti kwenye msitu wa Achimota katika jiji kuu Accra. Nchi hiyo inalenga kupanda miche milioni 10 ya miti kwa mjibu wa tume hiyo. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii.
Sisi tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Ndiyo, mapumziko mafupi. Wewe usiende mbali. Kipindi Dunia Wiki Hii kinarejea muda si mrefu. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya.
Namna katika awamu hii ya pili, moja kwa moja tuelekee huko Marekani ambapo sehemu moja ya barabara yenye shughuli nyingi sana katika pwani ya mashariki mwa Marekani iliporomoka baada ya lori lilokuwa limebeba mafuta kushika moto kwenye mapito ya chini kwa chini ya barabara hiyo. Jione.
Preliminary reports indicate that a commercial truck carrying a petroleum-based product was the source of the fire. We're still working to
Gavana wa jimbo la Pennsylvania Josh Shapiro kwenye mkutano na wanahabari alisema kuwa hakuna yeyote aliyeripotiwa kujeruhiwa na kwamba maafisa walianzisha uchunguzi kubaini iwapo yeyote aliathirika kutokana na moto huo. Shughuli za usafiri wa magari kwenye pande zote mbili za barabara hiyo zilisitishwa. Kanda za video zilionyesha magari ya kushughulikia dharura karibu na sehemu iliyoporomoka. Gavana huyu alisema kuwa sehemu ya barabara hiyo inayoelekea upande wa kaskazini iliporomoka yote, huku ile inayoelekea upande wa kusini ikithibitishwa kuwa dhoofu. Alisema kuwa itachukua muda wa miezi kadhaa kukarabati barabara hiyo. Bodi ya Kitaifa ya Uchukuzi nchini Marekani ilipeleka kundi la maafisa kuchunguza kisa hicho. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na China imeendeleza mahusiano na nchi mbalimbali na pia kutoa misaada ya aina tofauti kwa nchi mbalimbali kote duniani. Tazama.
Kampuni ya kuunda mabasi ya kielektroniki nchini Kenya ya Basi Go ilionyesha mabasi yake ya aina hiyo kwenye hafla kuhusu shughuli za uchukuzi ambazo hazitoi gesi ya carbon wakati wa kikao cha pili cha baraza la UN Habitat jijini Nairobi. Kenya ilizindua kituo chake cha kwanza cha kuchaji mabasi ya kielektroniki ya uchukuzi wa umma tarehe 25 mwezi uliopita katika juhudi za nchi hii za kutekeleza shughuli za uchukuzi zinazohifadhi mazingira.
Na serikali ya China iliwasilisha shehena ya kwanza ya misaada kwa Myanmar kusaidia waathiriwa wa kimbunga kwa jina Mocha katika jimbo la Rakhine na maeneo mengine, iliyojumuisha vyandarua vya kukinga dhidi ya mbu na blanketi. Shehena ya pili inajumuisha vyakula, maji ya kunywa, vifaa vya kusafisha maji na vifaa vingine muhimu. Ubalozi wa China nchini Zimbabwe uliandaa sherehe ya kutoa michango kwa yatima na watoto wengine kutoka familia ambazo hazijiwezi katika jiji kuu Harare. Na maafisa wa Kipalestina walisema kwamba miradi iliyofadhiliwa na China imefanikisha shughuli za kila siku za Wapalestina kwenye jiji la Ramallah katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Na shindano la ufahamu wa lugha ya Kichina liliandaliwa nchini Rwanda, ambapo washiriki walidhihirisha azma yao ya kujifunza lugha, utamaduni na sanaa ya Kichina. Na China ilitoa mchango wa zaidi ya tani 3500 za nafaka nchini Syria kuisaidia nchi hiyo iliyoathirika kutokana na vita kujijenga upya kufuatia mitetemeko mikubwa ya ardhi mwezi Februari. Na wasomi na maafisa kutoka China na Tanzania waliahidi kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zinazostawi kwenye warsha iliyoandaliwa jijini Dar es Salaam. Na kampuni ya Kichina ya Huawei ilizindua mradi wake wa wanawake katika teknolojia nchini Bangladesh kwa ushirikiano na shirika la UNESCO jijini Dhaka. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Nchini Rwanda, Rwanda inawasaidia wakimbizi wanaohifadhiwa nchini humo kujukumika kimaisha kwa kuwapa fursa za ajira na utekelezaji biashara.
Kupitia mradi wa serikali ya Rwanda kwa jina Jyambere, wakimbizi hupewa uwezo kupitia fursa ya kuanzisha biashara zao na pia idhini ya kufanya kazi. Licha ya changamoto nyingi zinazowakumba wakimbizi, wameazimia kuyajenga upya maisha yake na kusaidia jamii yake. Kaimu meneja wa mradi wa Jyambere, Janet Owimana, aliishukuru Rwanda kwa kukubali kuwahifadhi wakimbizi na kuwapa huduma mbalimbali zikiwemo maji, elimu, afya, masoko na barabara. Alisema kuwa kupitia mradi huo serikali ya Rwanda huwaruhusu wakimbizi kujihusisha katika shughuli za kibiashara na hivyo nchi hiyo ina biashara nyingi za wakimbizi zilizoshamiri. Mradi wa Jyambere unaotekelezwa na Wizara ya Masuala ya Dharura unaendeshwa kwenye wilaya 6 zilizo na kambi za wakimbizi. Kulingana na takwimu za wizara hiyo, kufikia tarehe 31 mwezi Machi mwaka uliopita, Rwanda ilikuwa ikiwahifadhi wakimbizi 127,369 kutoka mataifa jirani kama vile DRC na Burundi. Kadhalika kuna wakimbizi kutoka Afghanistan na wahamiaji waliohamishwa kutoka Libya wanaoishi nchini Rwanda. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na watoto wanne walinusuriwa kwenye jangwa la Colombia siku 40 baada ya ajali ya ndege na kupelekwa kwenye hospitali moja ya kijeshi jijini Bogota kwa matibabu.
Watoto hao walikuwa ndugu wa umri wa kati ya mwaka 1 na 13. Waokoaji waliwaona kwenye eneo la jangwa kusini mwa jimbo la Guaviare siku ya Ijumaa iliyopita baada ya ndege walimokuwa wakisafiri kuanguka tarehe mosi mwezi uliopita. Ndege hiyo pamoja na miili ya rubani, kiongozi mmoja wa kiasili na mama ya watoto hao ilipatikana tarehe 15 mwezi uliopita. Watoto hao ambao jina lao la kifamilia ni Mucutuy waliunganishwa na baba yao na babu yao katika jiji kuu la jimbo hilo San Jose del Guaviare kabla ya kupelekwa hospitalini. Rais Gustavo Petro wa Colombia aliwazuru watoto hao hospitalini ambapo alisema kuwa jamii za eneo hilo pamoja na wanajeshi waliwapata watoto hao siku 40 baada ya ajali hiyo. Ilhali satelaiti na ndege zilitumiwa kuwatafuta manusura hao, msitu mkubwa kwenye jangwa hilo uliifanya vigumu kupenya, kwa mujibu wa kamanda wa kikosi la pamoja cha kijeshi kuhusu operesheni maalum Pedro Sanchez, akiongeza kwamba ishara zote zilionekana kwenye eneo la ajali hiyo kwa usaidizi wa mbwa waliopata mafunzo maalum kuhusu shughuli za utafutaji na uokoaji pamoja na makazi wa eneo hilo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Nchini Israel, jeshi la Israel liliwashambulia kwa gesi ya kutoza machozi raia wa Lebanon kwenye vijiji vya mpakani vya Chakuba na Al-Arkub waliokuwa wakiandamana dhidi ya kazi za matingatinga ya Israel kwenye mashamba yao, kwa mujibu wa tovuti ya habari ya El Nashra.
Wakazi kadhaa wa vijiji vya Kufa Chuba, Sheba, Al-Akub, Kufa Amam na vijiji vingine nchini Lebanon walilalamikia hatua hiyo ya Israel, huku wakitoa wito kwa kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon UNIFIL kukomesha hatua ya Israel ya kukiuka uhuru wa Lebanon. Jeshi la Lebanon lilipeleka vikosi vyake kuunga mkono maandamano hayo, huku kikosi cha UNIFIL kikiwapeleka wanajeshi zaidi. Kwenye mkutano wa pande tatu huko Ras Al Nakura kusini mwa Lebanon, jeshi la nchi hiyo lilijadili swala la mashambulizi ya mara kwa mara ya Israel dhidi ya Lebanon na ukiukaji wake wa uhuru wa Lebanon kupitia nchi kavu, baharini na angani, na kushinikiza kwamba Israel iondoke kwenye maeneo yote yanayokaliwa nchini Lebanon. Makabiliano makali ya risasi na makombora yalijiri kwenye mpaka baina ya Lebanon na Israel tarehe 6 mwezi Aprili baada ya shambulizi la Israel kwenye uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem Mashariki. Lilikuwa mojawapo ya mashambulizi makali zaidi ya makombora kutekelezwa kaskazini mwa Israel tangu vita vya mwaka 2006 baina ya Israel na kundi la wanamgambo la Hezbollah nchini Lebanon. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Na huko Palestina, wasanii kadhaa nchini humo katika ukanda wa Gaza walishiriki kwenye maonyesho ya kisanii kuangazia mateso yanayowakumba watoto kufuatia taharuki baina ya Wapalestina na Israel.
Hafla hiyo ya kisanii iliyokuwa na maudhui kwamba hatua ya Israel husababisha vifo vya watoto iliandaliwa na mashirika 26 yasiyo ya kiserikali, ambapo yalionyesha picha za watoto waliopoteza makazi na hata maisha yao wakati wa mashambulizi ya Israel. Kitengo cha michoro ya vifusi vya nyumba zilizoharibiwa kwenye mashambulizi ya angani ya Israel, michezo ya kuigiza, baadhi ya vitu vya watoto waliouawa na mabaki ya makombora ya Israel yaliyofyatuliwa huko Gaza ni miongoni mwa vile vilivyotembelewa zaidi. Ukanda wa Gaza hukaliwa na zaidi ya watu milioni 2.3, ambapo wakazi wameanza taratibu kurejelea shughuli zao za kila siku baada ya mkataba wa kusitisha vita baina ya Israel na makundi ya wanamgambo yanayoongozwa na lile la Hamas uliopatanishwa na Misri kukomesha vita vikali vilivyodumu kwa siku 5 vilivyoanza tarehe 9 mwezi uliopita, vilivyosababisha vifo vya Wapalestina 33 na raia mmoja wa Israel.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kulikunja jamvi hili la taarifa hizi za kimataifa.
Bila shaka Beatrice, tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa kutoka rubaa za kimataifa ambazo zimewezeshwa, zimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Bila shaka imekuwa fahari yetu kukuletea makala ya leo. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote, mimi ni Isaac Lemoka.